Na aliamini katika nguvu ya hoja, sio kwa he didn't force, hakulazimisha, alishawishi. Na ndio viongozi wote tufanye, tuige hilo la kushawishi badala ya kulazimisha. You don't force.
Ni vizuri tunapomwenzi Ngombale tumuenzi kwa kutokuwa mabubu kwa mambo ambayo hatukubaliani nayo. Kama yako mambo tunadhani ni vizuri tukashughulika nayo, basi tusimame imara katika yale tunayoyaamini. Hichi ndicho naweza kusema.
Na yeye alikuwa anaongozwa na itikadi na mtazamo wa wanyonge. Kwa hiyo kila mara alipigania maslahi ya wanyonge na wavuja jasho, ndio muhimu sana. Kwa hiyo kwa kweli Mzee Ngombale ametuachia fikra zake ambazo ni muhimu sana kuzielewa, kuzichambua na kuziendeleza.
Mzee Kingunge anachotuachia katika miaka 41 ni kujenga demokrasia nchini, ndani ya serikali na ndani ya chama. Ukitaka kwenda kinyume na Mzee Kingunge, kataa swala la demokrasia, hawezi kuwa rafiki yako.
Kwamba sisi msiba huu ni msiba wa kwetu, tuko sote kwa pamoja, na niwatakie sana wafiwa. Hichi ni kipindi cha mpito, lakini kwa wale ambao wamepewa dhamana katika nafasi mbalimbali, tuchukue reference kutoka kwa mzee wetu swala zima la uzalendo.
Mzee Ngombale Mwiru amemaliza safari yake akiwa sauti ya rufaa kwa uokovu wa ustawi na maendeleo ya jamii na taifa. Mzee Ngombale Mwiru ni shujaa wa kuishi na imani zake za uzalendo na imani ya tunu za taifa zilizosanifika na kuundwa na TANU.
Kwanza nimemfahamu vizuri zaidi nikiwa chuo cha Kivukoni, tukijifunza masuala ya siasa na hasa masuala ya siasa ya ujamaa na kujitegemea. Alikuwa ni mmoja wa wakufunzi wetu mahiri na ndiye kwangu mimi na wenzangu wengi alitufikisha mahala tukaielewa vilivyo siasa hii ya ujamaa na kujitegemea. Kuanzia hapo nikawa nimemfahamu katika nyanja mbalimbali za kisiasa akilitumikia taifa hili. Kwa ufupi naweza nikasema kwamba taifa letu na chama chetu cha Mapinduzi kimempoteza kiongozi mahiri, kiongozi mwadilifu ambaye alikuwa ni mtetezi wa demokrasia ya kweli katika nchi yetu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu cha Mapinduzi na kwa hakika kwa mujibu ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mtu ambaye hakupenda watu wenzake kuonewa na hasa katika kudhulumiwa haki zao za aina mbalimbali. Ni mtu ambaye alikuwa na msimamo thabiti wa lile analoliamini na hasa lile ambalo liko ndani ya miongozo ya chama chetu cha Mapinduzi, ndani ya katiba yetu ya katiba yetu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa yuko tayari kuitetea kwa namna yoyote ile, ili mradi mwananchi huyo au mwanachama huyo aweze kupata haki yake stahili kama ilivyo ndani ya katiba ya chama chetu na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi naitwa Jamari Rwambo, kamanda mstaafu wa polisi. Mengi yanaweza kusemwa kuhusu marehemu Mzee Kingunge na yote hayawezi kumalizwa, lakini itoshe tu kueleza kwamba Mzee Kingunge ni mmoja kati ya wazalendo tuliokuwa nao na kuondoka kwake ni pengo kubwa sana kwa taifa letu. Yeah. Kama wanaweza kufuata kumbukumbu, basi ni vizuri vijana wakajitahidi kujifunza kutoka kwa wazee waliotangulia, wasiwe wavivu kujua historia ya nchi yetu. Katika kuitafuta historia ya nchi yetu watajua watu kama akina Mzee Kingunge na wengine wote ambao pengine hawajui kutokana na uvivu wao kutaka wa kushindwa kujua nini wanachotakiwa kukijua. Lakini vizuri vijana, ili wajenge uzalendo, wajitahidi kujifunza kujua historia yetu na nani walikuwa wameitengeneza historia hiyo toka nyuma. Sisi vijana wa zamani angalau tunajivuna kwa kuwa hivyo, na vijana wa sasa nao wajitahidi kuwa hivyo, wasiwe wavivu katika kujifunza.
Nangu Mark Bomani, mwanasheria mkuu mzalendo wa kwanza, yani baada ya uhuru tu. Na huyu marehemu Kingunge tumekuwa naye miaka yote hiyo tangu miaka ya 60. Mimi nilikuwa nasoma Ulaya, lakini niliporudi nikamkuta yeye kishajiunga na chama TANU wakati huo, lakini baadaye na mimi nikajiunga na serikali, basi tukawa pamoja, tumefanya kazi pamoja kwenye chama, kwenye serikali, Alikuwa ni mtu makini sana, mtu makini sana na mtu mwenye ufahamu sana na uelewa wa hali ya juu sana, na alikuwa sio mtu wa kujipendekeza au kusema kitu kumfurahisha mtu. Anachokisema ni hicho hicho ambacho kiko moyoni mwake. Na kwa kweli yeye alikuwa tangu awe mtu mzima, ndoto yake ilikuwa hali ya Mtanzania kuwa bora. Ndio mpaka leo amekufa bado anasema lakini hatujafikia kiwango ambacho utasema kwamba naam, sasa safi. Kwa hiyo katuondoka, sasa waliobaki waendeleze. Ndicho nachoweza kusema kwa sasa.
Haya, kwa jina naitwa Ridhiwani Kikwete, mbunge wa Chalinze. Msiba huu kwa kweli mimi umenigusa niseme katika maeneo mengi sana. Kwanza binafsi mimi kama Ridhiwani, kwa sababu mzee Kingunge pamoja na kwamba ana historia ndefu na babu yangu mimi mzee Alfani Kikwete, lakini pia na mzee na mzazi wangu Bwana Jakaya Kikwete, lakini pia mimi mwenyewe nimekuwa na ni mtu ambaye nilikuwa muda mrefu sana namsikilia. Nimemsikia sana anavotajwa, anavyoimbwa, jinsi watu wanavyolitaja jina lake katika njia zote na katika hali zote. Lakini nakumbuka vizuri mimi nilipokuwa natoka Dar es Salaam na kwenda shule Mkwawa mwaka 98, wakati nimepata nafasi ya kwenda kusoma form 5 kule Mkwawa, nilipata taarifa ya kwamba babu yangu amefariki. Na nikwambie tu mtangazaji kwamba aliyenipigia simu kunijulisha kwamba babu yako amefariki alikuwa ni mzee Kingunge. By then hakukuwa na simu hizi za mkononi, lakini mzee Kingunge alipiga simu shuleni akamjulisha mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akaniita akaniambia, bwana, amekupigia simu mzee Kingunge, amesema babu yako amefariki. Of course kwa sababu mimi nilikuwa najua kwamba mahusiano yalikuwa kati ya wazee hao wawili, kwa hiyo kwangu mimi niliona kwamba ni mtu sahihi pia aliyenijulisha. Lakini sio hilo tu, kwamba pia aliwajulisha shuleni kwamba nitakapofika Chalinze, yani kwamba ajulishwe siku gani nitaondoka nini Iringa kwenda Chalinze na yeye atanipokea. Ni kweli kwamba nilipofika Chalinze nilikutana naye mzee Kingunge ndo alinipokea. Na nakumbuka zaidi ni kwamba siku ile ilivyotokea, mzee Kingunge baada ya kunipokea alinipeleka sehemu moja pale, kuna sehemu kulikuwa na kituo cha mafuta cha Kobil, tukaenda kula pale. Na alikuwepo mzee marehemu mzee Ditopile Mzuzuri, alikuwepo pia mzee wetu mmoja anaitwa Athmani Babu Othman anamuita maarufu, na alikuwepo pia mzee Sozigwa, by then alikuwepo pia katika ile tukio. Kwa hiyo pale tumekula, sisi tuliagiza chakula, nakumbuka tuliagiza chakula, lakini mzee Kingunge hakuagiza. Na bwana Dito alimuuliza kwamba bwana mzee Kingunge, vipi bwana zako tunaagiza chakula tule tupate nguvu ya kwenda msibani, wewe mwenzetu mbona uagize chakula? Mzee Kingunge akasema bwana mimi sina meno. Kwa hiyo nakumbuka mzee Kingunge pale alitoa meno yake ya bandia akabakia na nini alisema mafizi matupu. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi binafsi yangu limebaki kwa kusema kumbukumbu, kwa sababu ninaamini kwamba watu wachache sana walipata nafasi ya kuona mapengo ya mzee Kingunge.